Niwashukuru kila ambaye aliona na sababu ya kuja leo. Madhumuni ya mashindano haya ni kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika kazi zake anazozifanya, na Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja Inyonga na mlimuona, kweli si kweli? Piga makofi mengi na kelele nyingi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuliona tumtangaze Mheshimiwa Rais kwa kazi ya mpira. Mnamfahamu Mheshimiwa Rais ni kipenzi cha mpira, kweli sio kweli? Na sisi wasaidizi wake, mimi mkurugenzi, dasi, wakuu wa idara, watumishi wote, tukishirikiana na Chama cha Mapinduzi na waheshimiwa madiwani na mbunge wetu, tukaona tufanye mashindano haya ili tumtambue na mumtambue vijana Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mashindano haya yamekuja wakati mwafaka, wakati ambao daktari alikuja Inyonga. Mlipata raha, mkupata raha? Mlimwona mama, mkumwona mama? Mlimwona mama, mkumwona mama? Mitano, mitano, mitano. La pili, kuwakusanya vijana tuzungumze nanyi. Na mkurugenzi mtendaji umefanya kazi hii juzi, alikutana na vijana zaidi ya 200 kuwatangazia fursa. Na leo nichukue fursa hii kuwaambia vijana wa Inyonga, vijana wa Mlele, vijana wa Mpimbwe kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amesharuhusu mikopo, na mikopo hii ile 10% itatoka muda si mrefu. Piga makofi. Mikopo hii tunataka vijana wazalendo wa wilaya yetu wanufaike. Kwa hiyo mwanze kujiandaa, anzeni kupasha mdogo. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ashatoa maelekezo ya namna ya kutoa mikopo kwa vijana. Wakati ukifika usilalame, toka mbele, chukua mkopo, endeleza maisha yako. Lakini vile vile niwashukuru washindi wa leo, mmefanya vizuri,
Ni ubaya ubwela, tumefanya nyumbani kwao. Ni ubaya ubwela.
mmefanya vizuri, mmewapeleka puta watu wenye digrii na wamejua maana ya utende. Hongereni sana. Wenye digrii, wenye diploma zao wametulia. Leo mmewatuliza, mjawatuliza? Lakini wanakwenda kujipanga, mwaka kesho wata.